Mradi huu kutoka kwenye chanzo una takriban kilomita 20 na kutoka 25 kutoka kwenye chanzo mpaka hapa, kilomita 25 kutoka kwenye chanzo Sajona huko kwenye hifadhi ya mbuga ya Arusha National Park. Kwa hiyo ndani ya mbuga bomba limetembea kilomita 25. Imekuja hapa kwenye storage tanki ya mita za ujazo 135, maana lita 135,000. Baada ya hapa huu mradi umetoa matawi mawili. Kuna moja inaenda vitongoji vya huku na vijiji vya huku na nyingine inaenda vijiji vya hapa. Lakini jumla huu mradi una vituo 45 vya kutoa huduma ya maji vinafanya kazi 45.
Ambavyo vinafanya kazi vituo 45. Okay, ndio.
Huu mradi una gharama ya bilioni 1.5, lakini mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa bilioni 1.4, anadai hela yake ya mwisho ya milioni 48. Hiyo ni ya mwisho, certificate yake ya mwisho, kwa sababu kuna kazi tulimuongezea. Tulipata changamoto ya huu mradi kwenye chanzo kule, kuna changamoto kipindi cha mvua huwa chanzo kilisombwa na maji. Kwa hiyo baada ya hapo maji yakakosekana huko kijijini, tukaconsult naye, tukazungumza naye, tukampa additional work. Tunashukuru Mungu huduma imerejea. Lakini kwa sasa tuko kwenye kipindi cha mwisho cha huu mradi cha matazamio, na kuna baadhi ya kazi ambazo tunaendelea kuzimalizia tukiwa na mkandarasi.
Na
Tangu kipindi kile imefanya kazi kubwa. Kilomita 25 kulaza bomba sio kazi ndogo.
yes,
Nakumbuka tulipanda na diwani mstaafu mpaka kule juu kwenye chanzo tulikwenda, ilikuwa shughuli.
kilomita 25.
Lakini mkandarasi huyu design ya mradi na kile chanzo cha maji kilivyokuwa, tukapata mvua kubwa na kule ni eneo la hifadhi ya msitu, kwa chanzo kile kikapata shida, lakini akawa yuko tayari, akaja tukakaa naye mezani, tukakubaliana, tukaenda tukaifanya ile kazi, kitu ambacho wakandarasi wengine hawawezi hiyo kitu. Kunakuwa na variation, lakini anatugandamiza kwa sababu ile ni natural calamities, hatukuomba hali ibadilike vile na tupate mvua nyingi za kiasi kile. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto, kandarasi alivyojenga wananchi wakaanza kutoboa mabomba. Kandarasi huyu akarudi tena kazini pasipo kututoza gharama. Mara ya mwisho nikakutana na mkandarasi akaniambia, DC, sasa nimechoka, najenga wananchi wanabomoa, najenga wananchi wanabomoa. Basi ndio sisi kupitia afisa tarafa wetu tukakubaliana, tukaja tukazungumza na wananchi, tukajadiliana nao, tukakubaliana nao na tukawaeleza umuhimu wa mradi, na kikubwa pia ni matoleo ya wao kupata maji. Lakini kwa kuna mambo mengine ya kisiasa siasa kidogo, lakini kwa kuwa sisi huku tuna mkono wa chuma na wananijua mimi huwa sichezi, nikisema napiga napiga, na nikapiga kidogo wakashika adabu. Kaambia nikipiga sana sasa tutaanza kulaza watoto wenu chini. Na mimi niliwaambia kuliko mradi huu ufe watu watakufa, mradi ubaki. Na huo ndio ulikuwa msimamo wangu, na niwashukuru viongozi, watendaji wa kata, vijiji, wenye viti wa vijiji, Mheshimiwa diwani aliyeko sasa hivi pamoja na afisa tarafa wetu. Tulifanya outreach ya kuwaelimisha na kuzungumza nao na wakatuelewa, na sasa mradi umeendelea kuwanufaisha na kuwaneemesha. Changamoto ni ile ambayo nimekueleza ofisini na nairudia mbele ya wananchi ili wajue tumewasemea, na kwa kuwa Mheshimiwa diwani yuko na mwenyekiti na viongozi wa mradi huu, kwa kuwa mradi una chanzo kikubwa na reliable cha maji na kinatupa maji mengi sana, changamoto imekuwa ni ufinyu wa mradi. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri atusaidie ili mradi huu sasa uboreshwe, utanuke zaidi, uwafikie wananchi wengi zaidi. Na Mheshimiwa Waziri ametukubalia ombi letu, amesema kati ya vitu anavyovizunguka na kuvitafuta ni vitu kama hivi. Sisi tumeanza ili wao watuongezee kasi. Kwa hiyo waziri amekubali, ataibeba changamoto yetu na atazungumza mwenyewe, mtamsikia, ili sasa mradi huu wale wananchi ambao mlikuwa mnapiga kelele hampati maji, sasa tutausogeza na utasogea, utaenda umbali mrefu zaidi.
Lakini kipekee zaidi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha akina mama hatutwishwi ndoo vichwani. Magufuli oye! Lakini tunaye hapa mwakilishi wa Mheshimiwa Magufuli ambaye ni Mheshimiwa Jerry Muro. Yeye ndio mkuu wetu wa wilaya, ndiye mwakilishi wa Mheshimiwa Rais na ameitendea haki nafasi hiyo, kwa sababu namna ambavyo huu mradi umeweza kufanyika, ushiriki wake ukigumizi, si ndio jamani? Mheshimiwa DC kutoka ofisini na kutembea kilomita 25, ndugu zangu, sio jambo dogo, ni jambo la kupongezwa. Tumuombee kwa Mungu aendelee kuwa na afya njema, aweze kuendelea kusimamia miradi yetu kama huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na uongozi wote wa RUWASA, nawapongeza kwa mradi huu mzuri, mradi ambao una mwendelezo, ni mradi ambao haufi kesho. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaombea basi ikiwezekana na vijiji vingine ambavyo vyanzo vya maji vinakuwa sio vya kuendelea iweze kutumia hapa. Napenda kupokea ombi hilo na niseme kwamba hilo ni ombi chanya, lazima nilichukue na tulifanyie kazi. Ndugu zangu, tunahitaji wazalendo wa kuona kwamba anakuwa sio kwa kupata faida kubwa, ila anaridhika na kile kichache anachokipata, lakini huduma ya maji inakwenda kwa watu wengi. Nichukue nafasi hii kumpongeza mkandarasi. Mkandarasi, hongera sana. Tunahitaji wazalendo wa namna hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuunga mkono huyu mkandarasi, tuendelee kumpa jicho la kipekee. Hatuhitaji kutegemea wazungu waje watutendee vitu vizuri kama hivi. Tuna wazungu wetu tuliozaliwa nao humu humu. Mioyo yao ni tajiri, hawapo wabadhirifu, hawapo na tamaa, lakini wanachokiangalia ni kuona kwamba anatumia elimu na utaalamu alionao kufikisha huduma muhimu kama hii kwa gharama nafuu. Wananchi, wakati fulani tuweze tuwape sapoti wakandarasi wa aina hii, tusiwakatishe tamaa. Nimesikitika sana kusikia kwamba mradi wananchi wanakwenda kutoboa mabomba. Ni kitu kibaya. Hata kama ni siasa, hiyo ni siasa ya uchawi, hatufanyagi siasa hizo. Sisi pia ni wanasiasa, lakini lazima tuwe na siasa ambayo ina mlengo wa kumsaidia mwananchi na sio kwa kushiba tumbo tu la huyo ambaye amesimama hapo mbele. Niwapongeze kwa kuchagua viongozi wanaotokana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wameweza kusimamia na kuweza kushirikiana na mkandarasi huyu hata tumeweza kupata tenki hili zuri, chanzo kizuri na miundombinu sasa imetulia, hakuna uharibifu tena. Rai yangu kwa wananchi, tuache kuharibu miundombinu bila sababu ya msingi. Tunapoona shughuli ya kiuchumi kama hii inaletwa kwenye eneo letu, tutambue kwamba serikali inapenda kuona kwamba wananchi wote wanaishi kwa furaha, hasa kupata huduma ya maji, kwa sababu tunaamini maji ndiyo maisha, maji ni uhai, maji ni kila kitu. Ili uweze kufanya shughuli zako zozote zile za kiuchumi, huwezi ukakwepa kutumia maji. Kwa hiyo wakati mwingine tutakapopata miradi kama hii, ni wasii wananchi, nyinyi ndio walinzi namba moja kwenye mradi kama hii. Nyinyi msiwe tena waharibifu, kwa sababu nyinyi ndio hasa mnaohitaji kutumia huo mradi. Tuepuke wale vibaraka wanaokuja na mawazo mabaya ya kushawishi vijana wetu na hata wanakwenda kuharibu miundombinu pale inapojengwa.
Naomba sana tuyatunze mazingira haya, tuangalie kuanzia kule kwenye tenki na maeneo yote ambayo tumejengewa visima hivi vya maji. Tufuate utaratibu tuliojiwekea. Wale ambao watapata dhamana ya kusimamia mradi huu, tafadhali kuweni na nidhamu, kuweni na uzalendo, Msije mkaanzisha biashara ya maji ya hela nyingi na kuleta mifarakano. Fuateni taratibu namna gani mnakwenda kutumia haya maji kama ambavyo mlikubaliana. Kama aliongea kule kwenye chanzo, kule kwenye tenki, Injinia Sita, tuhakikishe namna ya matumizi tunashirikisha jamii yote ya King'ori kwenye ule mkutano wetu mkuu wa mwezi. Pale tunapokutana, basi mambo yote ya namna gani tunakwenda kutumia maji haya, tujitahidi tuweze kushirikishana, kuridhiana ili pasitokee malalamiko tena. Tumesogezewa maji ili tutumie tukiwa na amani na sio yatugombanishe.